Miji hii ya Pujini, Mkamandume na sehemu nyinginezo ni nchi nzuri au ni ardhi nzuri, nimeipenda, natamani na mimi ningekuwepo hapa, lakini kama tulivyoona hali za watu wake ni ngumu vile vile, na wameikuwa na furaha tokea tulipokuja kwa nia ya kuwasaidia. Na insha Allahu Taala sasa hivi ndio tuko kwenye maandalizi biidhnillah, baada ya muda mchache tutagawa sadaka yao. Hii hapa tuna kama ni nyumba 500 na kitu ambazo tutakuwa tumeshaorodhesha vipande na tutawapa zawadi zao. Na natoa wito vile vile wengine waige mambo kama haya ya kusaidia jamii, kwa sababu Uislamu hasa ni kusaidiana. Ile sura araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahuddu ala ta'ami almiskin, ukisoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho inakupa picha kwamba Uislamu ni dini ya kusaidiana. Tunasema almuslim lilmuslim kalyadaini taghsilu ihdahuma alukhra, Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni kama mikono miwili inasaidiana. Wakati wa kukosha utaona huu umekamata huu na mwingine umekamata huu. Kwa hiyo pahala popote usisubiri watu wakuite, wewe mwenyewe wafikirie ndugu zako, watafute wewe ukawasaidie.
Suala linakuwa ni gumu kwa kweli kuweza kutekelezeka, kwa sababu kama tunakuja na item 1000 kwa ajili ya watu 1000, sasa item ile ile ukafika katika nyumba moja ukakuta kwamba kuna koo nne zinakaa, maanake tunaweza tukazunguka pengine nyumba 25 zikawa item zetu 1000 zote zimekwisha kumalizika. Sasa watu waliobakia wote watakuwa hawajapata. Kwa hiyo ili kufaidike, basi kila nyumba tumebidi kwamba tupeleke kadi moja, na tukipeleka kadi moja ile maana yake kwamba wagawane kile ambacho kipatikana. Kwa mfano unapopoa kilo 25 za mchele, maana yake kwamba toa 5 mpe mwenzako aliyoko nyumba ya pili. Umepata mabati mane ya maziwa, toa moja mpe mwenzako, kwa sababu tufundishane ile sadaka kwamba imekuja kwa sadaka kubwa, kwa hiyo sadaka ndogo ndogo na wewe fanya. Maisha kwa kweli yanatofautiana kidogo, lakini ukiangalia katika vijiji vingi vya Pemba maisha ya watu yako duni sana kulinganisha na miji. Ukiangalia watu ambao wanaishi Konde mjini na watu ambao wanaishi Wete mjini na watu wanaishi Chake mjini na watu wanaishi mkoani ni tofauti na watu ambao wanaishi Mtuhaliwa, ni watu wa Mchanga Mdogo na watu wa kama huku Pujini na watu wa Sebudawa. Kila mmoja na Micheweni huko, hali ya maisha iko tofauti. Watu wengine inawezekana kwamba kula yake ni mara mbili kwa siku au mwingine mara moja kwa siku. Kwa hiyo lazima tunabidi tuangalie hali kama hiyo, na ndio maana mara nyingi sana tuna target katika sehemu tunazokwenda zile za maisha yaliokuwa zaidi ya koduni.
Sana tunashukuru Allah kwa kutuwezesha msaada huu kutufikia mikononi mwetu mwalengwa. Naomba kumwombea dua Mungu ajalie kila la heri na aendelee kutoa misaada vile vile.
Magumu tu kimaisha, ndio hivyo hivyo tu, hatuna ndio hivyo, tegemea bahari. Bahari kama itakuwa hakuna bahari, tutapumzika majumbani tukatoka macho tu. Mwambia dua wakaloka ntupa hichi kisha jatupe chingi kuliko hichi.
Nashukuru kupata msaada kama huu kutoka wafadhili waliokuja hapa kutoka nchi mbalimbali. Kipato ni kidogo kidogo, lakini tunakwenda hivyo hivyo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea riski kama hii ambayo kwa Mwenyezi Mungu hajatujalia kupata mpaka hivi sasa. Kwa hilo twalishukuru Mwenyezi Mungu atujalie heri. Tamtakia Mwenyezi Mungu amzidishe imani na amzidishe manufaa katika dunia, akitusaidia nasi tuliokuwa hali zetu ndio kama.
Katika Uislamu kuna sadaka aina nyingi. Hili la kutoa wazi wazi vile vile limesifiwa. Unajua kitu kikubwa kiko katika moyo wa mtu. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa, amali zote huzingatiwa nia na mtu hulipwa kutokana na nia yake. Na katika sadakati kuna kutolewa kwa siri na dhahiri. Kwa hiyo kuna yule atakayetoa mkono wa kushoto usijue, ahlan wa sahlan. Yule atakayetoa watu wote wakaangalia wakaona, alladhina yunfiquna amwalahum sirran wa alaniya. Yani kuna wale wanaotoa kwa siri, kuna wale wanaotoa kwa dhahiri. Na hizi zote itategemea nia yake mtu. Na hii ya kutoa kwa dhahiri ni moja katika mafunzo, kwa sababu kuna watu leo wanajifunza kutokamana na kile wanachokiona. Sisi juzi tulipita Wete, zile picha kama zisingerushwa sisi tusingejua kule kunaendelea kitu gani, lakini tumepata msaada mkubwa kwa kuona watu wanaenda, watu wanazungusha ile kwa kuonyesha watu wanahitaji, na sisi tumehamasika, tumefika kule kisiwani. Zote hizi ni kwa sababu imeoneshwa katika vyombo vya habari na sisi tumepata. Hii ni moja katika mafunzo, kuwaonesha watu na wao wajitolee kwamba kidole kimoja kivunji chawa, watu wawe pamoja, takatuf, taawun, kusaidiana, vitu kama hivi. Kama ni kutoa kwa wazi ili watu wajifunze, ni jambo zuri sana.
Na yote kwa yote, Allah ndo mwenye kulipa watu kwa nia zao.